Sema mwanangu, haya maisha naye. Kila jioni inapofika mwanangu napigika mtoto ya kiume mwanangu, lazima utoke kwa nyumba uende kazini. Saa 12 sasa ndiye amefika mwanangu, nakimbia kama mkimbizi. Eh, mwanangu eh.
Eh.
Hebu niletee shuka nako karungu kangu bwana mwanangu, niende zangu bwana. Haya maisha ya mikiki mikiki tu. Sema tu.
Yako wapi haya?
Eh, kaangalie tu hapa ndani ya nyumba, nyumba ndogo hiyo.
Eh.
Nyumba ndogo. Haiwezi kajificha vitu hapo bwana, na stress kibao. Na stress kibao mwanangu, na stress kibao yani, na stress kibao. Mtoto wa kiume mwanangu.
Eh.
Nimesema mtoto wa kiume ganga ligagamali. Sasa mwanangu bwana samani eh.
Eh. Mm.
Mimi naondoka zangu naenda kazini kutafuta riziki, sawa?
Eh.
Si unajua kama mshahara kamechelewa eh?
Eh.
Na hii tarehe leo ni tarehe ngapi? Tarehe 10. Hebu nisaidia katululu, nisaidia kasimu ndogo iko hapo kitandani hapo.
Mm. Haya.
Angalia hapo kitandani nikaangalia tarehe. Naona hata nasahau tarehe na vile niko na taabu nyingi. Ehe. Ngoja kwanza nikakonfirm. Mwanangu leo tarehe 9.
Eh.
Sijakalipa nyumba, sawa eh?
Eh.
Kamshahara kamechelewa aka. Kwa hivyo sasa mimi naondoka zangu naenda kazini.
Eh.
Bwana sitaki kuonana nako kalandilo bwana. Nataka nionane naye nikiwa na keshi. Keshi mkononi, sawa eh?
Sawa.
Najua akija kwako bwana atakusikiliza.
Eh.
Lakini ina shida bwana, yote maisha. Ah.
Lakini baba, si ungeenda kuongea na landlord kwanza ndio uende kazini.
Ehe. Bwana yule ndilo balaa huyo. Naenda kuongea naye kama sina hela.
Eh.
Ah, nasalipuka akili mwanangu. Wewe akija tu.
Eh.
Wewe mdanganye tu, sio mtoto wa kiume.
Eh.
Wewe mdanganye tu.
Sawa.
Mwanangu siko na kona kakweli hapo.
Eh.
Kona kamboga.
Eh.
Haina shida bwana. Lazima kae ganga liganga mali, sawa? Mimi naenda zangu eh.
Sawa.
Naenda kutafuta riziki.
Eh. Sawa.
Saa 12 imefika ambaye ni saa 12 asubuhi. Nyinyi mnalala, sisi tunaenda kukesha.
Eh.
Viatu miguuni. Nyinyi mnatoa viatu, mnalala ndani ya milangeti. Yote maisha. Sawa mwanangu eh?
Sawa.
Ye lazima kae ganga liganga mali.
Sawa.
Okay. Nakuaminie.
Haya. Nani?
Mimi landlord. Hata sasa hujasikia mimi. Oh, ni kijana.
Eh.
Eh, wapi baba?
Ameenda kazini.
Ameenda kazini.
Eh.
Ameenda amelipa nyumba.
Hapana.
Hajalipa nyumba.
Eh.
Ingia ndani bwana. Naona huyu ni flat mambo yenyewe. Eh, mpaka aje ndio nikufungulie.
Sawa.
Tena nakwambia mwanangu leo nimechoka. Yaani mwanangu mtoto wa kiume kweli unazunguka unazunguka. Unatafuta miela miele yenyewe. Ni kama jiwe tu baba, kama kupasua jiwe na mkono mwanangu, au sio bwana? We. Ama ndio nimefika kwa nyumba kweli, sio mchezo. Mwanangu ni kama amelala eh? Mwanangu amelala. Ah. Ah. Eh baba. We. Wacha masiara we. Kwani ana kifuli mbili? Hey, vipi landlord mbona balabala huyu bwana? Ah, shafungia mwanangu. Eh mwanangu eh.
Eh.
Uko ndani ya nyumba?
Eh.
Landlord amekufungia ndani?
Eh.
Ana wazimu.
Nasema nataka pesa.
Anataka pesa eh?
Eh.
Ana wazimu eh? Yaani akakuwekea kifuli ndani na ana wazimu landlord bwana. Mbona ananifanyia hivyo? Ngoja nikamuone.
Haya.
Eh. Hey. Sasa ndani ya nyumba yenyewe haina choo, haina bafu ndani. Sasa mwanangu atakoja wapi? Ana wazimu. Na sikasirika nikamlipulipo sasa hivi. Ana wazimu. Hapo sawa eh? Hapa ndio kwa landlord. Eh, bwana mkubwa eh. Habari ya asubuhi.
Eh, mzuri, mzuri.
Eh, sasa bwana landlord. Hapa kuna problemu.
Eh, eh.
Na hii problemu sio ndogo bwana landlord. Bwana mbona umefunga kanyumba kangu bwana, ukafungia mtoto wangu ndani ya nyumba?
Na unakuja bila pesa?
Sina pesa, nimekwambia leo tarehe hii mshahara kamechelewa.
Leo tarehe 9, tarehe 9 mpaka sasa hujalipa, Hujakuwa na pesa?
Ah, lakini sasa bwana landlord, mbona nafungia mwanangu ndani ya nyumba?
Hapana, mimi siwezi kusikiza wewe. Wewe nenda. Nenda, mimi nakataa kabisa.
Lakini landlord mbona uko balaa hivi?
Wewe nenda, nenda kabisa. Kwenda tafuta pesa. Ndio uje kuongelesha mimi.
Ah, landlord bwana. Sasa landlord. Landlord najua sasa landlord katanuka hapa.
Wacha hayo mama, nenda.
Landlord najua nasakasirika hata mimi nikufungia huko ndani na kifuli yangu eh.
Hapana.
Unacheza na mimi eh? Eh, ngoja nitakafunja hapo kwa mlango bwana.
Hapana.
Nitakafunja hapo kwa mlango. Nimekasirika, nitakafunja.
Watu wamelipa pesa za nyumba, ila ni wewe tu peke yako.
Watu wamelipa rent no problem. Watu wamelipa rent no problem. Mwenye mihela wape nafasi. Landlord kisirani bwana, mimi nakasirika sana. Ah, unafungia mwanangu ndani ya nyumba. Makaka mashindiku. Ala.